Kufuatia changamoto za usalama ambazo zimeikumba sekta ya utalii, serikali imehakikisha kuwa itaruhusu mashirika ya kibiashara kuwalipia likizo wafanyikazi wao walioko katika likizo za mwaka na kuondoa gharama za likizo hizo za wafanyikazi kwenye ushuru unaokatwa katika mashirika hayo ya kibiashara, ikimaanisha kuwa Wakenya 25,000 watapata nafasi ya kwenda likizo kwa gharama ya waajiri wao, hii ikiongeza idadi ya wageni wanaozuru hapa nchini kufikia milioni 3.
All outstanding income tax related refunds, amounts owed to the tourism industry players, will be paid out by the Kenya Revenue Authority no later than next week, Thursday the 29th of May 2014. We expect this measure to improve the sector's liquidity and cash flow.
Na katika kuwahamasisha wageni kuzuru mbuga za taifa na kuwavutia watalii wote wa hapa nchini na wale wa kimataifa, serikali imepunguza ada zote za uegeshaji hadi dola 80 kulipwa na wasio wakazi wa hapa nchini na shilingi 1200 kulipwa na mtalii wa hapa nchini kutoka tarehe 12 mwezi Juni mwaka huu.
To encourage both local and international flights into Moi International Airport, Mombasa, and Malindi Airport, the government will reduce with immediate effect the landing charges to be competitive in the region.
Serikali pia imetenga fedha kuupanua uwanja wa ndege wa Malindi kufikia kiwango cha kimataifa ili kuwezesha ndege za kibiashara kuweza kutua uwanjani humo. Hii ikiwa lengo la kuhamasisha ukuaji wa sekta ya utalii hapa nchini.
We urge Parliament and the judiciary to do the same. Ninth, the national government also urges the county governments to reallocate all their foreign travel budgets to domestic travels in order to spur growth of domestic tourism and to sustain employment.
Serikali pia inalenga kuimarisha kamati ya kubuni mikakati ya kushughulikia changamoto zinazoikumba sekta ya utalii hapa nchini ili kuweza kuwavutia watalii milioni 5 katika miaka 5 ijayo. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.